Na Said Abdul Qadir Al-Ahdal ni mmoja katika waliotumikia dini umri wake, na kiuislamu ni muhimu jamanini, tuelewe Waislamu mambo kama haya. Hubidi saa ingine lazima tu sacrifice. Wakati anapokufa mtu hana title ila kutumikia dini. Nakumbuka wakati alipokufa Chief Kadhi, Mwenyezi Mungu amrahamu, nilihimiza sana twende mazishini kwa sababu yule hana nembo ila kwamba yeye ni Chief Kadhi wa Waislamu. Waislamu kudhihirisha kwamba kiongozi wao ni muhimu zaidi kuliko kiongozi wa kitu kingine chochote. Lakini utasikitika baadhi ya Waislamu huwa hawana ufahamu wa jambo kama hili. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Chochote ambacho kwamba kimebeba title ya dini ukakipa priority, ukakipa kipawa mbele, ni alama kwamba wewe dini bado iko hai katika moyo wako, katika nafsi yako. Said Abdul Qadir ni kijana, yani si kijana, yani ni mtu mzima, ni katika walimu zetu, lakini alizaliwa Lamu katika nyumba ya ilmu, akakulia kwenye nyumba ya ilmu, na yeye akainukia kielimu, akaishi kielimu, akaitumikia dini kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomwezesha, na alikuwa na dori kubwa katika adifaa anil haq, kuitetea haki. Mwenyezi Mungu amtakabalie yale aliyoyafanya. Jana Mwenyezi Mungu amemukhtari na leo ndo yuwazikwa. Ilikuwa ni wajibu wetu, lakini kwa ajili ya siha na afya ndo imeshindikana mimi kusafiri, lakini ilikuwa ni mafrudhi. Hata kama hatukuweza, tumkumbuke kwa dua. Kuna umuhimu ndugu zangu, kuna ile haki ya Uislamu kwamba ni haki kwa Muislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya riwaya imekuja ni haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake ni mambo matano. Baadhi ya riwaya imekuja mambo sita, ambayo haki kama hizi sisi tunazidharau sana. Akasema ukikutana na Muislamu msalimie. Leo twabaguana hata katika salamu. Mtu ataangalia huyu waswali msikiti gani, huyu wafunga mikono wapi, huyu wafanya nini, huyu wapenda nini. Yaani badala ya kuangalia kitu kipana tuangalia kitu kidogo. Uislamu haqqul muslimi ala almuslim, sio haqqul madhhabi ala almadhhab. Mtume hajasema haki ya mwenye madhhabi, a Muislamu awe na madhhabi yoyote, maadamu ni Muislamu, ni haki yako ukikutana na yeye usalimiane na yeye. Na huwezi kuhukumu mtu huyu si Muislamu ila alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa antara al-kufra bawahan, ukiona ukafiri wazi wazi, yani hauna tafsiri nyingine, ukafiri usokuwa na tafsiri nyingine. Leo watu twatafsiriana ukafiri kwa jambo ambalo kwamba lao akikaa akikuelezea utaona wewe ilikuwa ni lazima na wewe uwe kama yeye, lakini wewe tu basi kwa ufahamu wako mfupi wamkufurisha mwenzako, wale si Waislamu. Wewe alikwambia wewe kwanza, nani ametupa sisi nafasi ya kuhukumu watu? Naelewa afadhali kumhukumu asokuwa Muislamu ukamfanya Muislamu kuliko kumtoa Muislamu kwenye Uislamu. Kuna watu hawajawahi kusilimisha, lakini washawahi kukufurisha. Ajabu yao wao, kazi yao badala ya kusilimisha watu wao waliomo huwatoa. Kama ameambiwa Uislamu umeaa, hauna tena nafasi, la ilaha illa Allah, na ni kwa hawa basi. Angalau wewe huwezi kumsilimisha mtu, mbakishe ule aliyomo, muombe dua au msahihishe. Wajua kusahihisha mtu si makosa, lakini kumkufurisha mtu jamanini, yataka kama alivyosema Mtume, illa antara al-kufra bawahan. Angalia hadithi iliyokuwa hatari. Sahaba alikuwa kwenye vita, Yeye na wasokuwa Waislamu kwenye vita, anajua yule si Muislamu, yule si Muislamu, tumekuja twapigana sisi, hakuna tafsiri nyingine, ni vita, vita vya kiume, manake face to face. Yule bwana alipomuinulia asokuwa Muislamu upanga, yule akasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Au Muislamu akamwambia kusasa too late, chapa yeye panga. Hampiga panga huyu, amesema. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita yule sahaba akamwambia, madha satafalu bila ilaha illa Allah yaum alqiyama. Huyo amesema mara moja, hajaswali, hajafunga, hatujui hata nia yake. Yule bwana alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, asema kwa ajili ya kuogopa upanga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulimpasua kifua ukajua amesema ogopa upanga? Mimi siwezi kupambana na mtu alomuua mtu amesema la ilaha illa Allah. Yule bwana akapata shock, ikabidi awe mgonjwa akafa. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa fulani amekufa, yule alomuua mtu amesema la ilaha illa Allah kwenye vita. Mtume akamwambia nendani kamswalieni mumzike, mimi siwezi kumswalia mtu amemuua mtu wa la ilaha illa Allah. Wakamswalia wale, wakaenda wakimzika, kila wakimzika wakiondoka, ule umetoka juu. Si story, ni hadithi ni kullama dafannahu, kama ule sahaba muelezea Mtume, kullama dafannahu lafadhathu al-ardh, kila tukimzika ardhi inamtoa. Wale wakachoka, wakasema mwacheni hapo hapo juu, hazikiki. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, fulani kila tukimzika ardhi yamtoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ardhi ilimkubali Qarun, ilimkubali Hamana, ilimkubali wabaya kushinda yeye, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kima cha mtu alosema la ilaha illa Allah, nendeni mkamzike. Mungu tu ataka kuonesha hatari. Sasa ikiwa mtu mara moja tu leo kuna Waislamu maadamu yeye akhtalifiana na mtu katika jambo dogo, basi hasemi mimi na yeye tofautiana katika ufahamu, asema yule si Muislamu, la ilaha illa Allah. Hatari. Kwa hiyo Said Abdul Qadir Al-Ahdali huyu maarufu alikiitwa Abdul Qadir Said Ahmadi ametumikia sana dini. Mwenyezi Mungu amrahamu na Mungu atupe badali yake. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, idha mata fil islami alimun, anapokufa katika Uislamu mjuzi anayejua dini. Idha mata alimun, anapokufa mjuzi, thaluma fil islam, Uislamu unaingia pengo, thulmatan la yasudduha ghairahu, pengo ambao kwamba hakuna weza kuiziba ila mwanachuoni mwingine. Mungu atujalie tupate wanazuoni wenye kuiziba pengo kama hili. Ni pengo wale tunaojua umuhimu wa wanavyuoni. Maanake maskini leo mtu hajui wanachuoni hawajulikani, wajulikana nao wengine, lakini kila mtu ukijua kile akipendacho usishangae. Mimi sishangae ikiona mtu hajui shekhe ni upi, mwenye elimu ni upi, mtu wa tablighi ni upi, mimi sishangae. Kwa sababu gani? Kila mtu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anacho akipendacho. Apendao sinema atajua maekta, apendao mpira atajua wachezaji, apendao dini atajua watu wa dini. Ukijiona wewe niambie mimi wawapenda watu gani, basi nitakwambia wewe ni mtu gani. Manake leo vijana wetu ukiwapata ukawauliza maswahaba 10 tu waliobashiriwa pepo hawajui, lakini uliza timu 10 atakutajia player wote. Kisha yeye atakapofufuliwa na Sayyidina Abubakar, yeye kwenye nyoyo yake kuna maplayer, lakini mwambia Mungu inshallah Mungu anifufue na Sayyidina Abubakar, utafufuliwa nao maplayer, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema lao mtu atakufa na yeye ameshika Alkaaba hivi, shika Alkaaba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Hatofufuliwa ila kwa kile kiliomo ndani ya moyo wake. Moyo wako wewe ndani kuna watu gani? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu asemaje, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mpaka ubadilishe ndani yako, badilisha huku, fanya renovation, ukarabati ndani ya moyo. Angalia umeweka watu gani, sasa utaweka watu gani? Ukiwa utaweka watu wa dini basi. Na hakuna kitu kizuri kama wewe kuwapenda watu wema, kuwafurahia watu wema, kupenda kuwa karibu na watu wema, kuwaheshimu na kuwatukuza watu wema. Na Mwenyezi Mungu ana ghera. Ikiwa wewe una uzito kumheshimu mtu wa dini, Mungu hukusaliti ukawa waheshimu watu wa dunia. Ikawa wewe viongozi wa dunia, hakuna kama wao, mheshimiwa sijui nani sijui nani, mwenye dini si hana heshima kwako, si mheshimiwa. Kwa hiyo huyu Abdul Qadir, Said Abdul Qadir bin Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan al-Ahdali alikuwa ni mtu ambaye kwamba akiheshimu sana dini na akiwaheshimu watu wa dini, Mwenyezi Mungu atamrahamu, amweke pema penye wema. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tukifa tujue tutategemezewa jambo gani. Kila mmoja akifa ndio hutegemezewa fulani, fulani yule alikuwa akipenda kadhaa, fulani yule alikuwa akipenda mawaidha, fulani yule alikuwa akipenda msikiti, fulani na fulani alikipenda maskani, fulani alikipenda mipira. Alikuwa shabiki sugu, la ilaha illa wanni wa mipira, shabiki sugu wa nini? Wa siasa, shabiki sugu wa nini? Wa kusaidia watu, shabiki sugu wa nini? Wa kuelimisha watu, shabiki sugu wa kutukana la ilaha illa Allah. Angalia tutakufa na hali gani? Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wa aqimis salah.